Waepushe kiingilio kisije kuwa bia. Hiyo ni caption ambayo aliandika Ricardo Momo all the way from WCB Wasafi. Na Diamond akaja akacomment kwamba akaweka emoji za kucheka akimaanisha anacheka kutokana na ile caption ambayo ameandika Ricardo Momo. E bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media, sina tunakuja hapa ku unlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kila mtu ameona hiyo caption ambayo Ricardo Momo aliweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba ni kitu gani kinaendelea sasa hivi katika game la Bongo Flava. Kila mtu anafahamu kwamba tarehe 8 mwezi wa 12 itakuwepo ni siku ambayo Fiesta itakuwa ikiwaka katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam, na imeshatajwa listi ndefu ya wasanii 40 ambao wataweza kulishambulia jukwaa la Fiesta. Sasa katika listi hiyo yupo msanii Harmonize all the way from Konde Music Worldwide na yupo Ali Kiba all the way from Rockstar 4000. Watakuwa wakichuana, ushindani ni mkubwa, wasanii ni wengi, listi ni ndefu, bango ni kubwa hivyo yani. Sasa kitu ambacho tunataka tukiongelee leo ni ule ushindani ambao upo kati ya Ali Kiba pamoja na Harmonize na jinsi ambavyo WCB Wasafi wametaka kujiingiza katika hii issue ya Fiesta ambayo tayari haiwahusu, na kwa sababu wenyewe walishamaliza festival yao ambayo ilifanyika tarehe 9 pale katika viwanja vya Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Sasa wametaka kujiingiza taratibu katika hii Fiesta ambayo itakuwa ikifanyika siku ya tarehe 8 mwezi wa 12 katika viwanja vya Uhuru. Watanzania wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba WCB Wasafi sasa wameanza kukosa kiki au wameanza kutafuta kiki kupitia Fiesta, kwa sababu wenyewe walifanya tamasha lao wakaachwa vizuri, hawajadisiwa na Clouds, lakini Clouds wakati wao umefika wa kuandaa tamasha lao. WCB Wasafi wametaka kuingia kati na kutaka kuanza kuvuruga kutokana na kwamba wamekuwa wakitoa comment, wamekuwa wakitoa caption ambazo zinaonekana ni caption za kivurugaji. Mfano kama hiyo caption ambayo nimekusomea mwanzoni, mtazamaji wa Elly Media, ambayo iliandikwa na Ricardo Momo. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba Ricardo Momo ni kati ya wale mameneja wa WCB ambaye ni official manager wa Lavalava, na alivyoandika hiyo caption inamaanisha kabisa kwamba sasa hivi tunafahamu kiingilio cha kuingia Fiesta kwamba kimeshuka sana. Kila mtu anafahamu kwamba ni buku tatu au wengi wanapenda kusema bia moja tu sasa hivi inaweza ikakuingiza katika lile tamasha la Fiesta. Sasa Watanzania wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba kitendo cha Clouds au Fiesta kushusha kiingilio kimeonekana ni kama faida sasa kwa WCB, kwa sababu WCB wamekuwa wakitumia sana hiyo weakness, yani wakiitumia kama weakness kusema kwamba Clouds sasa hivi ni jinsi gani wameshuka, ni jinsi gani kana kwamba wako chini kutokana na kwamba wameshusha kiingilio mpaka sasa kinataka kufikia kiingilio cha bia. Kwa hiyo ndo caption aliamua iandike Ricardo Momo kwamba waepushe kiingilio kisije kuwa bia. Kwa hiyo Watanzania wameendelea kupiga kelele kabisa na kusema kwamba hii imekuwa ni tabia ya WCB kuleta chokochoko tofauti tofauti, na inafahamika kabisa kwamba Clouds na Wasafi ni watu wenye bifu, yani hawapikiki chungu kimoja, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize alitoka katika lebo ya WCB na sasa hivi yupo Konde Music Worldwide, lakini ana ushirikiano mkubwa na Clouds. Sasa watu wameweza kwenda mbali na kusema kwa sababu Harmonize anafanya vizuri, ndio maana WCB bado wanataka kuleta zile chokochoko za chini chini, au bado wanaendelea kuwachokonoa Clouds. Maybe wanahisi kwamba huyu dogo kwa sababu ameshapata support kutokea media ya Clouds, huenda akaja akazidi kutoboa. Na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ameachia ngoma yake ambayo inajulikana kama Kushoto Kulia. Kwa mtu ambaye anatembelea mitandao ya YouTube atakuwa anaona kwamba ni ngoma gani iko number 1 on trending. Utaona kabisa kwamba ni ngoma ya Harmonize ambayo inajulikana Kushoto Kulia, na ngoma inafanya poa kabisa kutokana na kwamba amefanya ile video ya kibunifu. Kwa hiyo Watanzania bado wanapiga kelele, wanawanyoshea kidole WCB Wasafi kwamba ebu acheni kuleta zogo kwa Clouds, acheni Clouds wafanye tamasha lao ambalo litafanyika siku ya tarehe 8 na vijana waweze kujipatia kipato. Tunafahamu kabisa kwamba Clouds wakiendaga tamasha uwaga linatengeneza ajira kwa vijana, kwa sababu vijana watauza chakula hiyo siku ya tarehe 8, wanamuziki watalipwa pesa zao, madansa watalipwa pesa zao. Hivyo yani mimi najua wewe mtazamaji wangu na maoni, tuonekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.